Naye kinara wa ODM Raila Odinga amesema atajiunga na maadhimisho ya Sabasaba hapo kesho kuwakumbuka wale waliopigania mfumo wa vyama vingi nchini.
Na Odinga amesema japo mfumo wa vyama vingi ulifaulu, bado kuna mambo yanayohitaji kulainishwa.
Hata hivyo, Odinga ameonya wale wanaopanga kuzua fujo hapo kesho, kama Stephen Letoo anavyotuarifu.
Kinara wa ODM Raila Odinga, ambaye alikuwa miongoni mwa wale waliopanga Sabasaba ya kwanza nchini Julai 7 mwaka wa 1990, amesema yupo tayari kuadhimisha miaka 35 ya siku hii hapo kesho, huku akiwakashifu wale wanaotaka kutumia maadhimisho hayo kuzua vurugu nchini.
We go to Kamkunji tomorrow because if you're talking about protesting, you are protesting, where is this protest going to start and where is it going to? My view would be the road should lead to Kamkunji. And then in Kamkunji, people meet there and pass a resolution.
Odinga akidokeza kuwa uwanja wa Kamukunji una historia ya kipekee, kwani ni hapa ambapo waliofika katika Sabasaba ya kwanza walikabiliwa na maafisa wa usalama, baadhi wakipoteza maisha na mamia kujeruhiwa katika vita vya kupigania siasa za vyama vingi.
Uwanja wa Kamkunji ni muhimu sana kwa taifa letu. Tukiongea juu ya Sabasaba mpaka tuongee juu ya Kamkunji, na hapo ndipo mimi napendekeza ya kwamba Wakenya wakutane Kamkunji.
Odinga katika kumbukumbu ya Sabasaba anasema kuwa wale waliokuwa katika mstari wa mbele kuandaa mkutano huo walitiwa mbaroni siku chache kabla ya Sabasaba. Charles Rubia, Kenneth Matiba, Raila Odinga wakiwa miongoni mwa wale waliokamatwa.
Rubia and Matiba were arrested on the 2nd of July. And me, I was now arrested on the 4th of July.
Mchakato wa Sabasaba hata hivyo, kulingana na Odinga, bado haijafikia malengo yake, kwani hata baada ya kupatikana kwa katiba ya sasa bado idara ya polisi inazidi kuyumba huku ikiendelea kutumia nguvu dhidi ya wananchi.
I will go to Kamkunji to remember those who have passed on.
Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.